In the government that sit on those tables. We know them. Ndio wanauza hizi drugs.
Hey.
Sasa siwezi sema ni jukumu la vijana peke yake. Pedi wetu wengine wanavaa suti na kuendesha Range Rover na ni mapedi wetu.
Ndio wanauza bangi?
Ndio hao sasa, hao ni wako juu kwa food chain. Unajua kwa food chain kuna wale wako juu na wale wako chini.
Wao ndio ma main supplier.
Ah, sasa umenipata. Una understand? So unaweza sema hili ni jukumu la kila mtu. Tukue tu na utu. Because hata yeye angependa kuona mtoto wake akiwa wasted because of drugs zenye zinatoka kwa nyumba yake. Lakini what goes around comes Si ndio?
Around.
Hili ni jukumu la kila mtu. Siwezi waekelea vijana peke yake. Na wazazi. We are stressing our parents out here, and youths, I can give you advice for free, is that these drugs hazitakusaidia. Kama zingekuwa zinasaidia, kwa nini tusipikiwe na chakula nyumbani? Unajua wazazi wetu wanatupenda sana. As much as tunasema wazazi wetu ni millennials and they are fighting us, at the end of the day we know that their love is real. Unajua tunasema huku nje hakuna mapenzi, lakini mapenzi yetu na wazazi ni Kama wazazi na hivyo vile wanatupenda, mbona wasitumie bangi kutupikia chakula?
Hiyo ni real. Kumaanisha si nzuri.
Bangi kuwe majani asubuhi. Si ni kumaanisha si nzuri. So my fellow youths, it's a wake up call and I'm calling you to stand on your two feet and fight this thing. Because a country with no youths, it doesn't have a future. Because sisi ndio future. Unaona kama hii revolution, kama sisi wote tungekuwa wavuta bangi, hatungeona hii finance bill, si ndio? Hatungetoka kwa manyumba kwenda kufight the finance bill. Kama sisi wote tungekuwa wasted because of drugs. Unajua? So youths, tafadhali. Manze, najua tunapenda kuoccupy, lakini hapo kwa drugs tusioccupy.
Tusioccupy drugs.